Media. Wow.
Msanii kutokea record label ya KINGS MUSIC Vanilla ameweza kutupa shutuma na lawama nyingi kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond ameweza kukopi na kupesti beat na melody ya wimbo wake. Na tunaweza kufahamu bwana mtu mzima Diamond ameweza kuachia nyimbo ya Yatapita ambapo ameweza kuachia katika wiki iliyoweza kupita hapa nyuma, na kwa madai yake kwamba amesema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa yeye kuachia hits, ni hits juu ya hits, na taifa litajivunia kuwa na kijana kama Nasibu Diamond Platnumz. Sasa leo msanii kutokea KINGS MUSIC Vanilla ameweza kushare ujumbe mfupi kupitia Insta story yake na kudai kwamba nyimbo ambayo imeweza kukopiwa ni nyimbo ambayo inapatikana katika albamu yake ya The Listening tracklist namba 3 ambayo inaitwa Chizi, na ameweza kusema kwamba imeweza kukopiwa melody na beat. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story ameweza kuandika na kusema sio mbaya, lakini kukopi beat na melody imeonyesha jinsi gani hii nyimbo unaipenda sana kaka. Akaandika Asik, asante Chizi on repeated. Kwa kaamua kutumia jina la Asik kama kumkejeli. Tunaweza kujua toka nyuma hapo hilo jina lilikuwa likiweza kutumika baada ya Diamond kushutumiwa kwamba kuweza kukopi nyimbo au idea ya msanii huyo Asik, na baada ya hapo jina hilo likaanza kutumika baadhi kwa baadhi ya wasanii kama kumkejeli fulani hivi. Kwa hiyo kwa madai ya msanii huyo Vanilla kwamba nyimbo imeweza kukopiwa na kupesti, so hatujajua kama ni kweli au ni vipi. Pita katika nyimbo hizo mbili ya Chizi ambayo inapatikana katika albamu ya The Listen ya Vanilla ukapata kusikiliza na nyimbo ya mtu mzima Diamond Platnumz Yatapita, utaweza kujua tofauti ambazo zipo pale, au ni kweli zinalandana au ni kweli zinafanana. Usisahau kusubscribe, dondosha comment yako, likes, tutapita nazo kibabe kabisa. Yeah.